Miongoni mwa story ambayo na make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni mkewe Haji Manara kumjibu Maimartha. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, tunafahamu kwamba Maimartha leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza kwamba Haji Manara anatafutwa na jeshi la polisi. Sasa Maimartha ameweza kuposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha yuko zake anaelezea mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na Haji Manara, lakini katika upande wa caption aliweza kuandika kwamba tunataka chenchi yetu sasa. Brother amedai bilioni 1, binafsi nimedhamiria kumpeleka mahakamani. Wakati kesi inaendelea, nami nitafungua kesi yangu ya pili ya kutukanwa hadharani bila kosa, na fidia itakuwa bilioni 3. Muda mchache, mambo ni mengi. Sasa hicho ndo kitu ambacho Maimartha ameweza kukiandika katika kurasa wake wa Instagram, na baada ya kuandika hivyo, Zaylissa mkewe Haji Manara akaja kumjibu Maimartha kitu ambacho amekiandika kupitia na yeye ukurasa wake wa Instagram. Kwa kweli mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Sasa mkewe Haji Manara Zaylissa aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kuna watu wanazeeka vibaya, akaweka emoji za kucheka mpaka kulia, na akasema kwamba Haji Manara au umeenda Lindi na wewe, nasikia tunasakwa na mama wa makamo aliobakiza ngozi moja mwilini. Haji Manara baada ya kuona posti hiyo ya mkewe akaja katika upande wa comment akacheka sana, akaposti emoji vya kucheka sana. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni ugomvi kati ya wawili hawa, kati ya Maimartha pamoja na Haji Manara. Sababu ambayo ilianza ugomvi wa wawili hawa mpaka kuwa mkubwa sasa hivi inapelekea mpaka kupelekana mahakamani, chanzo ni Maimartha aliweza kuzungumza katika mitandao ya kijamii kupitia chombo chake cha habari cha Umbea, aliweza kutoa siri za Haji Manara katika ndoa yake. Sasa baada ya Haji Manara kuona hiyo klipu, akawa amekuja katika upande wa comment na akawa amemtukana tu, ame comment ambazo sio nzuri kwa Maimartha, ambazo Maimartha mwenyewe kwa mujibu wake anasema kwamba ametukanwa hadharani bila kosa. Sasa baada ya Haji Manara kuona kwamba Maimartha sasa anamuingilia, Haji Manara akawa amechukua hatua ya kutaka kwenda kumpeleka Maimartha mahakamani, na kuna barua ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha zikionyesha kwamba ni RB ambayo Maimartha anatafutwa, na fidia ya kosa lake Maimartha inabidi atoe bilioni 1. Sasa Maimartha baada ya kuona hivyo akaamua na yeye kugeuza kibao. Sasa yeye sasa Maimartha anataka bilioni 3 fidia yake ya kutukanwa hadharani bila kosa. Yaani anachotaka kwamba ni vipi? Kwamba kesi ya Haji Manara pamoja na Maimartha iendelee kusomwa, lakini kesi hiyo ya Haji Manara na Maimartha ikiisha, Maimartha na yeye ana kesi yake ambayo anaifungua sasa hivi mahakamani ambayo anahitaji fidia ya bilioni 3. Sasa Haji Manara atakapolipwa bilioni 1, basi ajiandae kuchanga bilioni 2 zingine amlipe Maimartha. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea. Yani Maimartha achoamua kukifanya ni vice versa. Wewe mimi nitakulipa bilioni 1 yako na mimi jiandae kunilipa bilioni 3. Sasa nani ambaye atafaidika kati ya wawili hawa, kati ya Maimartha ama Haji Manara? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi miongoni mwa story kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kesi ya wawili hawa ambayo inaendelea, bado haijafikia mwafaka wawili hawa, ila watu wengi sana wanaomba kwamba kesi ya wawili hawa kati ya familia Hii ya Haji Manara pamoja na Maimartha basi waweze kuombana msamaha, kila kitu kiendelee kiende sawa. Mambo ya kufunguliana makesi sijui nini ni sio mambo mazuri, na mambo ya kuanza kutukanana mitandaoni sio vitu vizuri kabisa sasa hivi, maana tunaweza kuona Tanzania kidogo imebadilika katika masuala mazima ya hawa mastaa. Tumeweza kuona juzi ugomvi wa Rushaina pamoja na Hamisa Mobetto, waliweza kugombana, lakini mmoja wao akajiona kwamba amekosea na akarudi kumuomba mwenzie msamaha kupitia mitandao ya kijamii. Sasa na wawili hawa basi mmoja hakubali kwamba amekosea, ajishushe. Wewe unafikiri nani ambaye anastahiki kukubali kwamba amekosea kati ya Haji Manara ama Zaili ama Maimartha? Kati ya wawili hawa nani ambaye anastahiki kukubali kwamba bwana, mimi kweli nimekosea hii kesi, basi kama vipi tusameane, mambo mengine yaendelee? Ama ndo kila mmoja anaonesha jeuri yake? Kama we jeuri, basi mimi ni jeuri kuzidi. Wewe unafikiri nani ambaye anayeonesha sana jeuri kati ya wawili hawa? Yaani nani ambaye anajifanya yeye ni jeuri kuliko mwenzie? Unaweza kushusha komenti yako hapo chini, sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story na katika mitandao na ndani ya mitandao na nje ya mitandao. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii katika masuala mazima ya entertainment story. You can call me Ramiri. Unaweza kutembea pale katika ukurasa wangu wa Instagram ukanifollow pale, natumia Ramiri_45, ukanifollow pale tuka show love kama mwanafamilia na tukawa familia moja. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ukipita ndio story kubwa ambayo inazungumzwa sasa hivi kati ya wawili hawa, Haji Manara pamoja na Maimartha. Sasa watu wengi wamekuja katika upande wa comment wakiwa wanawaomba wawili hawa bwana wamalize tofauti zao, na tuliweza kuona jana Haji Manara alikuwa na press kuhusu mambo yake binafsi, na miongoni mwa swali ambalo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari ni kuhusu kesi yake yeye na Maimartha. Ameweza kusema kwamba ataendelea na kesi yake ya Maimartha mpaka pale ambapo atakubali kwamba amekosea, kwa sababu yeye Haji Manara anaamini kwamba vitu ambavyo Maimartha anavifanya katika mitandao ya kijamii kwa upande wake haviko sahihi, hususan katika swala zima la kuongelea familia za watu. Haji Manara yeye kwa upande wake hapendi familia yake izungumzwe. Sasa Maimartha na yeye anasema kwamba ni sehemu ya kazi yake, kwa hiyo alafu yeye ni mtu maarufu, kwamba hataki familia yake izungumzwe, umaarufu anautakia nini? Watu lazima watazungumzia tu familia yao, yani lazima tu. Sasa Zaylissa ameweza kumjibu Maimartha kitu ambacho kinaendelea. Sasa nani hapa ambaye atashinda katika hii kesi ya wawili hawa? Sisi kama wanafamilia wa Bongo East tunahakikishia kukuletea kile ambacho kitaendelea katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramiri. Thank you. Tukutane katika another story.